Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51#, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Waheshimiwa Wabunge, wakati nikimalizia, kulikuwa na mambo matatu ambayo yalijitokeza katika bunge hili, na kwa sababu tunamaliza leo nitataka tuyamalize kwa sura hii. Jambo la kwanza ni lile jambo ambalo lilijitokeza hapa lililokuwa lina husu kushika shilingi. Mheshimiwa Kunambi, Mheshimiwa Godwin Kunambi alileta barua ofisini na ameshajibiwa, kwa hiyo halikuulizwa hapa bungeni. Kwa hivyo watu wasije wakawa wanaona mengine yamejibiwa na hilo halijajibiwa. Kwa hivyo yeye amejibiwa kwa barua, lakini kwa ujumla wake jambo lile namna lilivyofanyika hapa bungeni kwa mujibu wa kanuni zetu, maana kanuni ziko nyingi, kwa hiyo hutegemea unataka kupita njia gani. Kwa njia yoyote ile ambayo sisi tumezipitia hizo kanuni, swala lile lilivyofanyika hapa bungeni lilikuwa sawa sawa. Waheshimiwa wabunge, jambo lingine, mambo mawili sasa, maana nilisema matatu. Jambo lingine mtakumbuka, siku ya tarehe 27 Mheshimiwa Jenista Mhagama aliomba kuhusu taratibu baada ya Mheshimiwa Mpina kutoa mchango wake. Sasa kwa sababu mwongozo huu, hii miongozo miwili ni mirefu kidogo, na kwa sababu tumetoka kusikiliza hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, miongozo hii itaingia kwenye taarifa rasmi za Bunge, lakini nitoe maamuzi yale ya jumla. Kwa hiyo kwa maamuzi ya jumla kama nilivyosema, mtaenda kusoma kwenye taarifa rasmi za Bunge, inaenda kuwekwa huko, lakini kwa ufupi Mheshimiwa Mpina alikuwa amechangia kuhusu makatazo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa ameyatoa hapa bungeni na kwamba matukio hayo yalikuwa yakiendelea huko nje, na yeye Mheshimiwa Jenista alipoomba kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Mpina akaleta vielelezo vyake ofisini kama alivyokuwa ametakiwa, lakini pia na mchango wake aliyokuwa ameutoa hapa. Baada ya kupitia taarifa rasmi za Bunge ya mchango aliyokuwa ameutoa na maelekezo aliyokuwa ameyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejiridhisha kwamba wakati Mheshimiwa Mpina akichangia na ule mchango wake na maneno aliyokuwa ameyasema alikuwa sahihi, kwa sababu maelekezo yale yalikuwa hayajaanza kufanyiwa kazi bado. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mtayapitia hayo kwenye taarifa rasmi za Bunge, lakini kwa ujumla hilo jambo linamalizwa kwa namna hiyo. Waheshimiwa wabunge, pia katika bunge hili mtakumbuka alichangia Mheshimiwa Aida Khenani hapa bungeni, na nikawa nimemwagiza kwamba alete vielelezo kwa sababu tuhuma zilizokuwa zimetolewa zilikuwa nzito kidogo kuhusu mfuko wa TASAF. Na Mheshimiwa Aida kama alivyotakiwa alileta na yeye vielelezo vyake ofisini, tukapata nafasi ya kupitia taarifa rasmi za Bunge na mchango wake aliyokuwa ameutoa na zile tuhuma zilizokuwa zimetolewa, lakini pia tulipata nafasi ya kupata vielelezo upande wake na upande wa serikali kwa maana ya serikali kuu, lakini pia tulipata vielelezo kutoka upande wa serikali kule kutoka mkoa wa Katavi. Kwa ujumla wake yale ambayo Mheshimiwa Aida alikuwa ameyaeleza hapa ndani kuhusu upendeleo wa watu kupewa ule usaidizi ambao serikali inatoa kupitia mfuko wa TASAF, lakini upendeleo kwa maana ya kichama kwamba wa vyama vya upinzani kuna mazingira kidogo wanakuwa wanakosa huduma hiyo, alafu wengine wanaipata, na kwamba wale waliokuwa wanapata wengine wameondolewa kwenye ule utaratibu na mambo kama hayo. Kwa hiyo aliyazungumza mengi, na huu mwongozo pia utaingia kwenye taarifa rasmi za Bunge, lakini maamuzi ya jumla ni kwamba tuhuma zile alizokuwa amezitoa Mheshimiwa Aida hapa bungeni hazikuwa na ukweli. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tutakuwa hatuna jambo ambalo lilikuwa limejitokeza hapa ambalo lilikuwa linahitaji kiti kitoe mwongozo ama kieleze kuhusu utaratibu ambalo litakuwa limesalia, na kwa hivyo tutakuwa na sisi tumemaliza yale yote yaliyokuwa nahusu bunge hili.
Waheshimiwa wabunge, ametutajia hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu tarehe ya kurejea hapa bungeni. Na kwa hivyo na mimi nitumie fursa hii baada ya shukurani hizo kwa watu wote, nitumie fursa hii sasa kuahirisha shughuli za Bunge mpaka tarehe aliyoitaja Mheshimiwa Waziri Mkuu ambayo ni tarehe 29 Agosti 2023 saa 3 kamili asubuhi.